Ah, niambie ndugu yangu. Jamani, habari za siku mbili tatu.
Yaani umenenepa jamaa yangu mpaka umetaka kulingana kiatu.
Wewe unaona na nene kitambi. Umejenga mwenye barabara tukipima hapa. Yaani hapa wanang'oa puti.
Alafu ndo nimeamini kumbe nimesha kuzidi urefu cheki.
Haya bana. Leta maneno, leta maneno.
Ndugu yangu, kwanza hata nisikae maana hapa nina mzuka wa kutosha.
Acha bana.
Kale kademu liko nituma. Tayari.
Wewe.
Kale kademu liko nituma.
Leta sitori sasa. Leta sitori sasa.
Wewe.
Ehe.
Jana
Wewe ulipofika ulianzaje?
kwanza nilivyofika sikukakuta.
Ehe.
Nilikakuta.
Eh.
Nilikakuta ile sikukakuta.
Ah, ehe.
Nilikakuta.
Aha.
Baadaye sikukakuta tena.
Sawa.
Umeona?
Sawa.
Nikakaambia bwana sasa.
Ehe. Mimi ndio maana nikakutuma wewe kwa sababu unajua mimi wewe katika watu nao waamini kusema labuda hapa kwenye mwenye duniani hii ni wewe nambari moja.
Sawa.
Ndio maana nikasema binamu njoo, naomba nikutume pale kwa kale kabinti nimekaelewa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Leta maneno ehe, kakasemaje?
Sasa bwana, nikakambia kwanza, mimi naitwa Nyota Bandia, Chama la wana, mtoto mwenye asili ya Kinyika Marekani, ila ni Mzanzibari.
Ukaanzaje kwanza? Nyota ya bandia. Marekani Mzanzibari aina ya nani? Ya chokora.
Sawa.
Eh? Unasema?
Chokora tena mimi.
Nimesema wewe si umesema ni Mzanzibari?
Sasa chokora imetoka wapi?
Ah, yani chokora hiyo si aridi chokora kama aridi chokora.
Chocolate.
Aridi chokora.
Basi bwana, nikairisha kukutongozea wewe. Ikabidi nijitongozee mimi.
Eh?
Yani ilibidi ushawishi ulinishinda. Ikabidi nijitongozee. Sasa ikabidi
Ngoja kwanza hapo. Fanya nani revenge nani reverse.
hapa.
Kwamba umesemaje hapo?
Umeongea lugha ya kigeni sijakuelewa.
Yaani rudia maneno yako.
Yani sawa. Nikawa nimeahirisha kukutongozea, nikajitongozea mimi. Nikawa nimejitongozea mimi, ila sasa bahati mbaya kakanikataa.
Hivi wewe una akili timamu? Mimi nimekutuma uende pale ukazungumze na mistari nimekupa ya kwangu. Mistari nimekupa ya kwangu ya kuzungumza. Alafu wewe unafika pale unapindua shilingi sawa sawa. Ndio nilivyokutuma.
Yani sasa mimi utaratibu ulinishinda, mimi ningefanyaje sasa? Mtoto
Aya ulipotongoza wewe mwenyewe kalikubali kamekataa.
kali mwanzoni kali kuvaa nani, yani kaelekeelekea kama kubali, ila baadaye kakaa kameairisha. Na mimi nikasema bora.
Kukataa.
Kakakataa.
Wewe uweze kukapata wewe sura kama unakata roho ndugu yangu wewe. Wewe unafikiri unaweza komesha. Komesha mimi nikwambia mimi ndio amejimba.
Na unavyocheka vibaya kama raya kaona beja. Sio wewe, nilikuwa naongea peke yangu.
Aro nita aro. Nakubamata kofi hilo. Moja.
Ugomvi tena.
Ah, moja.
Ugomvi tena.
Kwanza una makosa hayo mawili.
Mawili.
Nimekutuma umeenda pale. Nikakupa na mistari yangu, ukaenda ukaitumia mistari vibaya. Bado ukapindua shilingi wewe ukajifanyia mwenyewe kupitia mistari yangu. Halo.
Lakini kale nikataa jamani.
Halo. Halo.
Baba ugomvi tena.
Halo.
Brother ke ngoja ugomvi tena. Ni ugomvi. Sio ugomvi baba, sio ugomvi. Ni amani tu, yani ni amani. Alinikataa kwanza, aliniepusha na virusi, angenipa na virusi. Ana virusi. Ana virusi.
Kwa muonekano nafikiri hata huyo dada angekubali basi. Weke tambe kimekaa, utafikiri ameficha chungu. Lete kitambe. Rangi sasa. Yaani rangi yaani mweusi utafikiri giza. Wewe unafikiri kuna vijamaa bana. Ai wewe tayari weki. Itingo ni Mzanzibari, Mzanzibari. Mbona Mzanzibari wa namna hii? Sasa hivi nikikutana naye huyu jamaa. Yaani kwanza tuna hivi kwa nini pale pale nisinge mtaiti? Kofi, kofi. Mjeki, zemesha chini, piga fenga, ng'oa jicho, ng'oa jicho. Nyonga masikio, nyonga masikio. Mbinguni. Anajikuta yuko mbinguni. Asa ngoja naje kuku. Nikikutana naye tu amna kueleza. Safisha mjeki. Pega, kanyaga, shindilia, ng'oa meno, ng'oa meno, ng'oa meno.